Mbegu Kambi Legeza ni diwani wa kata ya Visiga halmashauri ya mji Kibaha, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii ndani ya halmashauri ya mji Kibaha. Hii nilolifanya leo inatokana na ziara nilizokuwa nikizifanya ndani ya kata yangu na kuangalia changamoto za wananchi wetu, ni jinsi gani wanaumia kwenye kuchangia huduma za mitihani za kila wakati. Unajua serikali yetu inatoa pesa nyingi kwenye capitation, lakini wananchi wako wengi, wanafunzi wako wengi sana, ile pesa haitoshi. Sisi viongozi kazi yetu ni kumsaidia mama, kumsaidia mheshimiwa mbunge na viongozi wengine wote wa sekta kupunguza zile changamoto ambazo ziko huko kwenye ngazi yetu ya chini. Unajua jukumu la kwanza la kiongozi ni kuona changamoto alafu kuzitatua, sio kupiga kelele. Kwa hiyo mimi kama mheshimiwa diwani, wao walionichagua kwa kula zao zote, kwa kuniamini, nimeamua nione, nimeanza sasa. Nimetoa mashine ya photocopy mashine ndani ya shule ya msingi Visiga. Zilizobakia shule nne zilizobakia zote nitafanya utaratibu ili kuokoa changamoto na gharama kubwa ambazo wananchi huwa wanazipata kila wakati tunapokutana kwenye mikutano yetu.
Mheshimiwa, labda nini ambacho kimekusukuma mpaka ukatoa photocopy mashine katika hafla hii?
Kilichonisukuma kwanza ni juhudi za Mheshimiwa Rais wetu, ni jinsi gani anavyopambana kupunguza changamoto nyingi, lakini Mheshimiwa mbunge wetu anavyopambana. Sasa na mimi kama diwani nini nifanye? Nimeona hii ni nafasi yangu thabiti kabisa kuifanya na kurudisha kwa wananchi katika kutatua changamoto zao.
Labda mbali na photocopy mashine, tumeshuhudia risala ikisoma pale wanafunzi, kuna changamoto mbali, mambo ya madawati. Umejipangaje sasa katika kukabiliana na hili?
Kwanza nikwambie ndani ya kata yetu Visiga sisi hatuna unyonge kihivyo. Kwenye shule hii ya msingi tayari wananchi wameshachangia madawati 25, lakini halmashauri ya mji imechangia madawati 125, lakini mimi mwenyewe kama mheshimiwa diwani nimeshachangia madawati, nimeshachangia matofali na changamoto nyingine mbalimbali kwa kushirikiana na wananchi wangu. Kwa hiyo tunapambana na hata vile vilivyopo vilivyopungua kwenye risala tutaendelea kuvikamilisha kadiri muda utakavyoendelea kuruhusu.
Naitwa Kasmili Vokomba, ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Visiga. Kama ambavyo tunajua shule hii msingi Visiga imeanzishwa mwaka 1992 na mpaka sasa inatimiza karibu miaka 46 ya maadhimisho haya ya graduation ya leo. Wakati naingia tulipambana na changamoto nyingi, lakini ikiwa pamoja na miundombinu kama madawati, lakini pia madarasa liko bado haja ukamilifu wake, pamoja na madirisha, kwa sababu wezi wao walikuwa wanakuja wanapita kwa njia ile. Lakini mpaka sasa hivi changamoto inayokabili shule hii ilikuwa ni photocopy machine, ambapo tunashukuru kabisa Mheshimiwa Diwani ndugu Kambi Legeza kwa mahafali ya leo alituahidi atuletea photocopy machine. Kwa hiyo ametimiza ahadi yake, kwa hiyo tunamshukuru sana, tunamshukuru sana, tunamshukuru sana. Kwa hivyo ndio utaratibu unaendelea mwingine wa kukamilisha baadhi ya changamoto.
Naitwa Salome Christopher Fungo. Mimi ni mmoja wa wazazi ambao mtoto wangu amegraduate leo, anaitwa Zahara na Solo. Kwa ufupi napenda kumshukuru Mheshimiwa Diwani Kambi kwa sababu amekuwa anatusupport kwa mambo mengi sana. Lakini pia ameonyesha jitihada zake za juu kutokana na tukio alilotupa leo. Ametuzawadia mashine ya kutusaidia kutoa photocopy, kuchapishia mitihani. Hii inaleta hamasa hata pia kwa watoto, wazazi wa shule mbalimbali kuiga mfano huu.
Mimi naitwa Zainabu Abdalla au Mama Ibrahimu Disoile. Tulikuwa tunatoa michango kwa ajili ya mitihani, tunachangia wazazi, ila diwani alichokifanyia tunashukuru, maana ametupunguzia zile gharama kwa watoto wengine wanaoendelea. Tunashukuru sana.